I'm trying to share, please a second. Inaonekana skrini?
Yes, inaonekana. Unatumia simu?
Ndiyo aisee, siko kwenye mazingira ya kompyuta.
Ah, okay, haina shida, inaonekana.
Inaonekana eh?
Yes.
Sawa. Yeah. Tuliangalia kwa recap ya haraka haraka kwa wale ambao hawakuwepo. Tuliangalia maeneo muhimu linapokuja swala la kustaafu. As far as mental health is concerned, huwa tunaangalia hivi kwa upande wa mwili, kwa upande wa akili, fedha, masuala ya kijamii na mstaafu, masuala ya sheria na mstaafu, kiroho, imani na kitaaluma. Tukasema kwa namna moja au nyingine afya ya akili inaguswa au inatikiswa au inayumbishwa pale ambapo mstaafu atakuwa na changamoto kwa upande wa mwili, atakuwa na upande wa fedha, upande wa kijamii, sheria hilo na kitaaluma. Hiyo zote zinaweza kuleta athari kwenye upande wa afya ya akili. Tukaangalia age hizo kwamba ni miaka ya 40 mpaka 55 inabidi uanze hiyo maandalizi ya awali sasa, hiyo mid life ambapo unabidi uanze sasa maandalizi. Tukaangalia hiyo miaka 55 mpaka 60 ni phase nyingine ambayo ni ya muhimu. Tukaangalia 60 mpaka 70 na 50 mpaka 80 na of course 80 na kuendelea kwa wale ambao wamebarikiwa zaidi wakafika 80 na kuendelea. Kwa hiyo oh, sorry. Hizi phase ni zina mchango wake kwa upande wa afya ya akili, tutaona huko mbele. Tukaangalia mahusiano yaliyoko kati ya afya ya akili na kustaafu sasa au uzeeni. Na nirudie kusema kwamba kustaafu hatuangalii miaka nani mtu aliyeajiriwa serikalini, tunaangalia hata aliyejiajiri. Kuna wapo ambao wanasema nimeendesha bajaji miaka 20 au nimeendesha gari miaka 30. Sasa inabidi ufike wakati ustaafu. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia pande hizo, sio tu kwa waliostaafu uzeeni, lakini tukaangalia hizo athari zinazoweza kutokana na uzee, zinazoweza kutokana na upweke, zinazoweza kutokana na kupoteza wenza. Tulizungumzia hapa maumivu mtu anayokuwa nayo anapopoteza mwenza uzeeni, hofu ya uzee na kifo. Tunakumbuka tulisema kwamba wazee wanaogopa vifo sana ukilinganisha na vijana. Vijana kwanza wanatumia kifo kama utani, yani wanataniana maisha yao kila siku ni utani tu, yani kifo yani wanaona ni kitu cha kawaida lakini mzee hawezi kufanya utani wa namna hiyo. Sasa wanakuwa na hofu kwa namna hiyo. Msongo wa kifedha, najua wapo ambao wanabarikiwa wanapata marundo ya pesa kweli baada ya kustaafu, lakini bahati mbaya inaweza ikaisha kwa muda mfupi tu kama hajaweka mazingira rafiki. Na hata kuna wengine wanastaafu bila kuwa na kitu. Sasa ndio hiyo tukasema kama mahusiano yako fedha na afya ya akili. Kwa hiyo kama hujafanya vizuri kwenye upande wa fedha inaweza kukuathiri pia kisaikolojia. Kuna hii ya msongo na sorry, kupungua kwa heshima na nafasi ya kijamii. Mnajua baadhi ya wazee wana baadhi kama sio wote. Uzuri mzee ukisha kuwa mzee automatically unaheshimiwa tu, lakini kuna wale ambao wa namna moja au nyingine wanajikita wanadharauliwa kwenye jamii, na hii inaweza ikawa inatokana na namna wanavyojipresent wenyewe kwenye jamii na labda background yake ikamfanya awe hali ya namna hiyo. Sasa unakuta anapoteza heshima fulani. Sasa hii inamwathiri kisaikolojia, lazima afya yake ya akili haiwezi kuwa sawa.
Tukaona migongano ya kifamilia, mambo ya urithi, mambo ya malezi ya wajukuu. Palikuwepo interesting topic kuhusiana na malezi ya wajukuu hapa, mnakumbuka walio kuwepo. Kupungua uwezo wa kimwili na utegemezi. Mnajua ambavyo miaka 80 na 90 anavyotegemea mtu mwingine, anakuwa tegemezi, sio tu kumbeba na kumpeleka pengine, wakati mwingine wanategemea hata kulishwa hata nini. Sasa ukiona umefika hapo unakuwa tegemezi, na hiyo inaweza ikakuathiri. Na unajua kama tuko kwenye mazingira mazuri, unatunza vizuri, umewekea mazingira rafiki, lakini kile kitendo cha kutegemea, ulikuwa unaweza kujilisha ujilishi, unaweza kujipeleka sehemu ya kujistiri, uendi, sio yani inamwathiri, yani inamwathiri. Angekuwa anakuambia ukaona anavyoathirika, unaona. Tukaona magonjwa ya baadhi ya magonjwa yanayotokana na uzeeni. Kuna depression, kuna anxiety, kuna dementia ni common sana, kuna bipolar, kuna psychosis, substance misuse, hapa pombe na dawa. Sasa hapa bahati mbaya au nzuri, sio chemical, sio zile madawa ya kulevya, lakini unajua wazee, yale magonjwa ya uzeeni ambayo tumeona, unakuta mzee inabidi ale dawa kila siku, anakuwa tegemezi wa dawa. Sasa zile dawa kama mnavyojua sio nzuri, yani ni nzuri pale unapotibika, lakini pale inapokuwa ni sehemu ya utamaduni wako na maisha yako, sio nzuri tu, unaweza zikakuathiri pia. Inategemea na ugonjwa unaokuwa nao. Kwa hiyo mambo ya namna hiyo yanaweza kuathiri afya yako ya akili. Tukaangalia kupungua kwa athari za changamoto, kwamba yani tukaona kwamba ni namna gani sasa kupunguza hizo athari ambazo tulizipitia. Tukaona kwamba inabidi maandalizi yaanze miaka ya 20 mpaka 30, iende 50 mpaka 40 mpaka 50, na hiyo miaka 50 na kuendelea. Hizo ni phase ambazo unaweza ukajitahidi kufanya maandalizi ya nini, ya afya yako ya akili ya uzeeni. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo vitu vingine ambavyo uko related kwenye hizo miaka, unaweza ukafanya mazoezi, ukajenga ustahimilifu na kudhibiti hisia, bajeti, akiba na mipango ya pensheni, uhusiano mzuri na familia, uhusiano na mambo ya bima, shughuli za kiroho na kujifunza ujuzi mpya na mambo kama hayo, kama ambavyo unaweza ukasoma, ambayo ukifanya haya yanaweza yakusaidia kupunguza zile athari tulizoona, yale magonjwa ya akili, zile changamoto za kisaikolojia, mambo ya jamii na nini zile tulizoona. Kwa hiyo ukifanya hivi inaweza ikakusaidia. Ya, tuliona hivyo, na leo tunakwenda kushuhudia au kusikia kwa mhusika mwenyewe. Sasa tutamsikiliza ili itusaidie sisi ambao tuko mbali. Sasa kama tulikuwa hatujajiandaa, basi tuweke mazingira rafiki sasa kwa kujifunza kutoka kwake. Asante sana. Nani aliendelea? Naona nilipata shida ya mtandao. Kuna anayeendelea? Kuna aliendelea Tusekile? In anything going on?
Ah, endelea tu, endelea.
Aha, kumbe hakuna ni. Sawa.
Yeah.
Sijui mama yetu amesha join.
Ngoja niangalie.
Ah, bado we are still solving.
Oh,
Tuvumiliane wastaafu. Endelea.
sawa sawa, kwa sababu
Bado tuna changamoto ya kulogin. Kwa hiyo namsikiliza.
haina shida. Sawa, kwa sababu tunategemea kwa leo tunategemea sana kupata uzoefu kutoka kwake, labda tunaweza sisi wenyewe kwa walioko hapa, hakuna ambaye ameshafikisha 60 na kustaafu hapa akatusaidia kupata uzoefu wakati tunamsubiria aliyeandaliwa rasmi. Kama tafadhali ambaye amefikisha kustaafu tupate ushuhuda wake. Akijitokeza alafu nitamuuliza sio kumuuliza swali lakini nita nani. Kuna yeyote ambaye anaweza kamsha mkono ambaye ni mstaafu angalau kwa hapa ambao tuko hapa, najua tuko wachache lakini come on, sote ni vijana.
Sioni mstaafu, wako wanaokaribia labda, lakini sio wastaafu.
Sawa. Sawa. Okay. Tunaweza kupata maswali kwa wale ambao walikuwepo, labda walienda na swali, muda ulikuwa ni mdogo, najua mambo yalikuwa ni mengi last time na muda hukutosha. Kama ulikuwepo ulikuwa na swali au kama una swali kwa hiyo recap niliyopitia kabla sijaendelea. Sawa, anyway, labda atajitokeza. Tuangalie baadhi ya magonjwa ambayo unaweza ukapata ya kisaikolojia. Twende kwa undani kidogo. Baadhi ya mawili angalau nitaangazia depression na anxiety au hofu iliyopitiliza na sonona kwa wazee, na tuangalie kwamba ruti zake zinaweza zikatokea wapi. Kama tunavyojua kwa baadhi yetu kwamba unaweza ukapata depression anytime, either ni uzeeni au ni mtoto au ni kijana, within a month, within a week. Of course after 2 weeks ndio unaweza ukawa diagnosed na depression, lakini ndani ya wiki 2, wiki 3 unaweza ukapata depression tu from nowhere, yani, I mean not from nowhere, lakini panakuwepo sababu. Ninachotaka kusema kwamba sio mpaka uwe umefikisha umri fulani au umri wa kustaafu. Hapana, hata mtoto unaweza ukapata depression. Sasa kuna ile depression ambayo unaweza ukaipata kwa sababu ya mapito yako na wakati wa uzeeni, ikatokea wakati wa uzeeni kwa mazingira yapi? Kwa mfano, kuna vitu ukufanya sawa, kuna vitu labda unajutia kwamba ungefanya vitu fulani, na katika kukua kwako, katika kuchakalika kwako, ukuona hiyo gepu inakuja inajitokeza unapozeeka, unapo karibia kustaafu. Sasa unaweza uka develop mawazo au ukawaza hili na lile kiasi kwamba ikakuletea shida, na hiyo inaweza ikawa imetokana na huko ujanani mwako. Sasa hivi inajitokeza hiyo gepu, ukiachana kwamba unaweza ukapata depression muda wote anyway, kama nilivyosema, lakini sasa tunaangalia kwamba kuna kitu ambacho unaweza labda ukufanya sawa, labda ukuwekeza, labda kuweka utaratibu mzuri wa mali zako, labda zile pensheni zako kuna namna ambavyo kuziweka sawa kiasi kwamba ulikuwa uingizi kule, ulifungua akaunti lakini uingizi, au kama ulikuwa ni umejiajiri ukufanya kitu cha namna hiyo. Sasa uzeeni unapungukiwa, unaona huna skill, una nguvu na bado unaishi, unaweza ukatengeneza eh, depression au sonona kwa sababu tu ya ile maandalizi, unaona eh? Kwa hiyo Kwa mfano pia tukiangalia hata ugonjwa nani hii hofu iliyopitiliza, na yenyewe pia ni baadhi tu ya magonjwa ambayo unaweza ukadevelop ukiwa mkubwa kwa sababu tu ya mapito yako. Na hata tu bila kwamba umejisababishia. Kwa mfano kama nilivyosema kwamba juzi nani last time nilitoa mfano kwamba kuna mzazi anasema mimi nikistaafu nitakuwa nakwenda kwa watoto na wazungukia wote, alafu ninarudi kwangu, watoto wanaanza kuja kwangu, wanakaa mwezi mmoja, wanazunguka wanaisha, wanapoisha naanza kurudi tena kwa watoto hao, nazunguka mmoja baada ya mwingine. Sasa hujui atazunguka miaka mingapi. Inaweza kumtengenezea hofu, ehe, sasa natoka hapa naenda wapi? Au hata kama alitoka kwenye familia moja, unajua familia tunatofautiana, alitoka kwenye familia moja na kwenda familia nyingine, kuna tabia ambazo labda kuelewa elewa. Sasa naweza kutengeneza hofu, sasa nikirudi huku nitafanyaje, itakuwaje? Sasa unaweza ukakuta anatengeneza hofu na mwisho wa mwisho ikawa ikapitiliza na akajikuta anatengeneza ugonjwa wa akili wa hofu iliyopitiliza au anxiety. Kwa hiyo uzee unaweza of course kuna magonjwa ambayo sio given lakini yanajulikana kwamba ni ya wazee. Kwa mfano hiyo dementia tuliyosema, au usikivu au viungo vya mwili kuuma au vipo ambavyo magonjwa unaweza ukapata, lakini specifically nilikuwa nataka niangazie kwenye upande wa afya ya akili. Sasa haya magonjwa ya akili, unaona. Kwa hiyo kama nilivyosema last time kwamba lazima tuweke mazingira rafiki kuanzia miaka ya 20 na kuendelea. Unaweza ukawa na wazo tu kwamba okay, nikifikisha miaka 40, miaka 50, miaka 60 ninajiona wapi, ninahisi ni kitu gani kitanisaidia. Wazo tu ukiwa miaka 20, ukiweka wazo tu. Kuna mwingine hawezi kiwazo hata. Kuna mwingine anafika miaka 50 ajui kwamba kuna miaka ya kustaafu, kwamba kuna wakati unakuja wa kustaafu. Sasa huyo ndo anaweza akakuta kwamba una develop hata magonjwa ya akili. Kwa hiyo maandalizi yanaanza mapema, na haijalishi una miaka mingapi kwa sasa hivi ambao tuko humu, haijalishi una miaka mingapi, maandalizi unaweza ukaanza sasa hivi. So unasema ile hakuna, there is no too late, eh? Hata sasa hivi ulipo unaweza ukaanza maandalizi ya kustaafu kwa lengo kuu la kutunza afya yako ya akili. Kama nilivyosema, afya ya akili inategemeana na vitu vingine, ni uchumi, ni familia, ni mambo ya urithi, mambo ya mali ulizonazo na nini, vyote vinaweza kaathiri afya yako ya akili. Sijajua kama
Naona ameingia.
ameshaweza kujoin, ameingia, eh?
Yes. Eh, k- yeah, karibu.
Sawa, lakini kama kuna swali kabla ya
Yes.
mstaafu kuendelea kwa yale maelezo na wale waliokuwepo last time, basi tujibu alafu tumkaribishe aweze kutupa experience ya ustaafu wake na maandalizi yake na nini anatuambia sisi ambao yamkini hatuna hata idea yoyote ya kwamba kuna siku tutastaafu. Kama kuna swali lolote nikaribishe.
Sio swali, labda ungeongelea kidogo. Naona kama kwa generation hii iliyopo, naona kama wengi wame concentrate kwenye kuwekeza kwenye mali na nini, lakini naona labda kutakuwa na changamoto ya kuwekeza muda kwa watoto, kwa marafiki, kwa sababu tumekuwa busy sana na kazi na kwa hiyo hatuna muda na watoto, hatuna muda pia na kujenga social capital yetu. Labda unasaidiaje, unatushauri nini hapo? Naweza ukaongelea hilo, lakini pia na mama anaweza pia kaliongelea.
Nisemee tu jambo moja kwa upande wa kuwekeza kwenye watu, kwa watu, kwa neno la urafiki. Urafiki. Nahisi unajua unapokuwa kijana wakati mwingine of course pia kutegemea na mtu, wapo wengine ambao wa value mambo ya urafiki. Wapo wengine wasema mimi najitosheleza, mimi sitaji rafiki. Of course kila mtu anakuwa na sababu zake. Kuna mwingine ni antisocial, kuna mwingine tu marafiki walimzengua, kwa hiyo akaona kwamba hana sababu ya nani, lakini mwingine anapitia magonjwa ya akili, kwa hiyo anaona kwamba ajitenge tu asitengeneze urafiki. Lakini kwa wale ambao wanakuwa na afya nzuri ya kutengeneza marafiki, ni asset kubwa sana uzeeni. Mimi nimeshuhudia mzee Yeye alitengeneza marafiki, na juzi niligusia kitu cha marafiki kwamba unapokuwa umezeeka ni kipindi unapoelekea kuzeeka na yani kuanzia miaka 50 60 ni kipindi unapoteza marafiki wa zamani, unapoteza kwa sababu wengine ndio hivyo wanachukuliwa na watoto wao huko nje ya nchi au mikoa mingine, unabaki peke yako. Wale mliokuwa pamoja muendelee kuwa pamoja, unajikuta huko peke yako, au kwa sababu ya shughuli unahama mkoa mwingine, unakwenda mkoa mwingine, unaanzisha familia huko na nini, unakuta mmepotezana marafiki. Sasa nilichoshuhudia kwa huyu hivyo hivyo, alikuwa anatoka hapa na kwenda hapa, anatengeneza marafiki, ametengeneza marafiki kweli ujanani mwake mpaka wakati anastaafu. Sasa imefika kipindi ambapo hawezi kutoka hata nje. Amezeeka sasa, miaka hiyo ya kuzeeka kiasi kwamba hawezi kutoka nje. Kitu mojawapo ambacho kilimsaidia ilikuwa ni marafiki, na huwezi amini wale wale marafiki ambao wameinamiana, wamezeeka, wamebondeka, ndo hao hao walikuwa wanamsaidia. Kwa namna gani? Alichokuwa anafanya, anaomba familia impeleke kwa marafiki zake wale hao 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 wazee. Sasa kile kitendo, unajua unapozeeka unakuwa aimless, yani unakuwa unakosa cha kufanya, yani unakosa cha kufanya, yani unakuwepo tu asubuhi, unaamka, unakaa hapo nje, huna cha kufanya, nguvu zimepungua, unakuwa bored kweli. Sasa kitendo cha kuomba familia impeleke kwa marafiki zake, yeye ni celebration kubwa. Wanamtoa, wanamsafirisha na gari na kwenda, aidha ni mjukuu au ni nani, mpeleke kwa rafiki yake ashinde huko. Sasa ile movement inamsaidia kwa sababu imemtoa kwenye sehemu moja ikampeleka sehemu nyingine. Hivyo hivyo na huyu rafiki yake anasema, mimi kesho, siku fulani mnipeleke niende kushinda kwa rafiki yangu. Anakwenda pale, huwezi amini, ukiwakuta wanapiga story, wao ndio wanaelewana tu, ndo kwanza unacheka yani wanavyopiga story, lakini wao wanakuwa wanafurahi sana, wanakumbushana yale mambo ya zamani. Unaona, inapendeza sana. Sasa wewe jamaa ambao uko hapa umekutana na rafiki yako, mnavyopiga story, unajua ile vibe ile na nini unayokuwa nayo sasa, na wale wanafurahi sana. Huu ni uwekezaji mzuri ambao unaweza nikashauri kwamba usipoteze contact za marafiki zako wa zamani, usipoteze contact, usipoteze urafiki, ukaribu, haijalishi distance upo, lakini kuna siku utawahitaji kuwapigia simu tu. Kwa mfano, au huyu mwenyewe inafika shida sio simu wala sio internet wala sio nini, ah, kulingana na familia of course na mazingira. Kupiga simu kwa rafiki yake, wanapiga wanakumbushana ya zamani, yeye anajisikia vizuri. Kwa hiyo tusipoteze marafiki wa utotoni, wa ujanani, wa utu uzima. Wao wanaweza kuwa msaada kwa upande wetu. Niongelee tu kwa upande wa rafiki hapo, alafu kama kuna jingine nitaendelea ni tumkaribishe mgeni wetu. Asante sana.
Asante Mama Maradufu, karibu. Ah, hatukusikii mama, uko muted.
Mama, kuna kanani karama konako waona kekundu kapo kama maiki, kabonyeze yako kachini, nadhani takatakuwa chini hapo, kuna kekundu hapo, kabonyeze.
Unakabonyeza hapo palipoandikwa na simu yako, hapo palipoandikwa Samsung, kabonyeze yako.
Nahisi ni wewe unaona Samsung au ni Samsung. Pameandikwa mute, pameandikwa mute.
Ya, alikuwa na mute kwenye akili huru, ndio maana namwambia inabidi amute kwake.
Pameandika mute, bonyeza hapo kwa kidole, si unatumia simu au kompyuta, bonyeza. Hatukusikii mama, hatukusikii. Kwamba kuna mtu hapo eh. Msaidie kubonyeza hapo ka mute, kaneno kalikoandikwa mute hapo. Ehe, ongera sana mama.
Hapo hapo.
Safi sana.
Mnanisikia sasa?
Vizuri kabisa.
Ehe, tena kusikia vizuri sana mama.
Mnanisikia sasa eh?
Mm.
Mama, shikamoo.
Marahaba, poleni jamani kuwasumbua.
Sasa unajisikiaje kwa kutumia kuhangaika? Unajisikia vibaya au ni sawa tu kwa kuhangaika kuona kwamba unataka kuongea na sisi alafu inashindikana? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, sina shida. Nataka niongee kwa sababu nimejiandaa kuongea siku ya leo.
Eh, eh,
Kama akiniomba mtoto niongee, naongea tu, hamna shida.
sawa mama. Sasa si wameshakwambia tunaongelea nini?
Eh, ni, ameniambia ila mimi nilikuwa nimeandaa kwa, unajua sisi tumeongea, tumezoea Kiingereza chetu hapo Arusha International, lakini sinaweza nika
Yaani wewe wewe foka tu Kiingereza. Foka tu Kiingereza. Tuta translate huko.
Ama nijaribu tu kutranslate hivyo hivyo tu.
Feel free mama, unaweza ukamix, ni sawa kabisa, changanya tu.
Nitajaribu, nitachanganya, nitachanganya, nitachanganya.
Ah, karibu, karibu mama.
Yeah. Nafikiri tunaendelea na hiyo topic ambayo ulikuwa unasema kwamba ni how to invest in your relation, ni mental health as a young person, si ndio?
Mm.
Hiyo ndio
Yes.
Ndiyo, ndiyo mama.
mimi nilikuwa nimeandaa.
Mm.
Sasa hapa nimesema hivi kwamba kwa kweli investing in mental health a better old age ni jambo nzuri sana, yani it is a wisest long term that one can make. Mm? Kwa hivyo sasa you can, yani good mental health doesn't just mean avoiding illness. Sio kwamba ukiwa na problem na mental health kwamba ni ugonjwa ni ugonjwa yani kama magonjwa mengine. Yani I think that's what I'm trying to say kwamba good mental health doesn't just mean avoiding illness. You cannot avoid illness just by because you have a good mental health. Mm? Si ndio? Halo,
Ndiyo mama, ndiyo tunakusikia kabisa.
mnanisikia eh?
Eh,
Yani mimi ninaona yani nikirudi nyuma niwarudishe nyuma ni kwamba mimi niliona kwamba good mental health ambayo itakupeleka mpaka uzeeni inaanza yani let's say kuanzia labda tumboni mwa mama. Unanielewa nachosema?
ni kweli kwamba afya nzuri ya akili ya uzeeni inaanzia tumboni mwa mama.
Hata inaanza tumboni mwa mama ndio. Kwa nini? Kwa sababu kama mama anakula vizuri, ana raha nyumbani, amependwa, amependelewa, yani ana furaha kwenye ndoa yake, kwa vyovyote vile mtoto naye anaanza hiyo health, mental health, yani mtoto naye anapata raha huko tumboni, si ndio? Kwa kifupi tu nitasema hivi. Kwa hivyo mtoto atakuwa mtoto mwenye afya njema, atasoma vizuri, ataishi vizuri, kwa sababu amezaliwa katika nyumba ama family ambayo inampenda mtoto na inampa amani eh. Kwa hivyo mtoto atasoma vizuri na ataishi vizuri na ataendelea hivyo mpaka uzeeni. Sio watu wote ambao wamepata hiyo bahati ya kwamba wanazaliwa na wazazi wanaowapenda na wanaishi nao wazazi na wanapata, wengi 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 sana sasa hivi wanapata shida, na ndio yote na changamoto tunazopata katika maisha yetu, lakini bado unaweza ukajikaza ukafanya mambo mengi tu katika uzee. Sasa basi, nafikiri limeeleweka, si ndio?
Ndiyo kabisa kwamba malezi yako Ukuaji wako, familia yako, wazazi wako ni mchango mkubwa kukuandaa katika uzeeni au ile afya yako ya akili ukiwa mzeeni.
Eh, mm, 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 mm. Kwa uzeeni, Sawa sawa. Mm. Sasa walikuwa na swali lingine nilikuwa nauliza kwamba yani kuna vitu kama vitano naweza kupitia labda mara moja tu, ni kwamba ukiwa wewe katika mambo niliyosema kwamba ukiwa sasa ukisoma kwa mfano kwamba building cognitive person, Building cognitive reserve, lifelong learning, engage in activity that challenges your brains. Ili wewe mental health sana sana iko kwenye ubongo wetu, si ndio? Sasa basi lazima hiyo ubongo utumike, yani ufanyiwe kazi, Yani una challenge your brains.
Ndiyo mama, ndio.
Una challenge brain namna gani sasa? Ukisoma mavitabu, yani when you are reading, unajifunza lugha mbalimbali, ama wewe una kipaji cha uimbaji, wengine wanapenda mambo kama mapuzzles, wengine wanaenda wanapenda kusoma kabisa, nasoma masomo mengi mengi tu, wanaenda kwenye refresh course, wengine wana attend workshops. Hayo yote una challenge ubongo wako, si ndio? Na zaidi sana, kwa mfano ukiwa unafanya pia mazoezi pale, una challenge ubongo wako na unakuwa na better mental health ukiwa hivyo. Ukiwa unaweza, wakati wewe bado ni kijana, lazima ufanye vitu kama hivyo ili uweze kuishi miaka mingi na uweze kuishi maisha mema, yaani ni good health tuseme. Unaweza uka, yani haya mambo kama nilivyoeleza hapo juu kwa kifupi tu. Adopt and compensate for age related changes. Ukifanya hivyo sasa yani unaandaa kwa ajili ya uzee wako, uzeeni, unaandaa maisha yako ya uzeeni, kwa sababu ukiishi maisha mazuri uzeeni, ukiishi maisha mabaya, maisha yako yatakatishwa, huwezi kufika uzeeni wala huwezi. Na hiyo mental health yani itakuwa sasa haiwe supported tuseme. Mambo mengine ambayo naweza nimeona hapa ni kwamba mindfulness and meditation. Kitu kingine ambayo naweza kuongeza hapo ni kwamba ukiwa kijana mzuri ambayo na health, mental health, usikose kuhusisha Mungu katika maisha yako. Wewe uwe mcha Mungu. Kwa sababu kama wewe humtambue Mungu wala humuombi, ndio unapata mambo kama ma stresses, emotional imbalance. Labda wewe sasa unaanza tena hayo matherapy, uende kwa makansela ili waweze kukusaidia, kwa sababu umemsogeza Mungu kando. Na wengi wengi sana sasa hivi hawataki hata kusikia mambo ya maombi. Kweli ama uongo? Mnanisikia jamani?
Tunakusikia mama, tunakusikia.
Nakusikia mama.
Tunapata dozi hapa, tunapata dozi. Asante, endelea.
Unakuta kwamba vijana wengi sasa hivi hawataki kumcha Mungu, hawataki hata yani unakuta vijana ndio wanakuja kwa kuchelewa wana. Labda kama yeye ni kiongozi na ni wachache, ama yeye yuko kwenye kwaya ndio atakuja kwa wakati. Lakini hivyo hivyo hawataki maombi, wengine hawataki kushauriwa. Hiyo ndio shida. Kama wewe hutapata ushauri wa watu wazima na ukawasikiliza, hata wazazi wako wenyewe wasikie. Sasa hiyo mental health yako ikoje? Inakusaidia nini katika maisha yako? Kwa hivyo mimi nikaona kwamba wende haya mambo ya therapy na counseling ni ya muhimu sana kwa vijana ili uweze kuandaa kuwa na mental health. Wale ambao wameshindwa, yani wameshindwa kujiongoza wao wenyewe, inabidi washauriwe kama watakubali, lakini wengine hawataki kukubali. Haya, mambo mengine ambayo naweza kuongeza ni kwamba relationship is medicine. Yani stay connected with friends. Na nisikia kwa kupita mlikuwa mnaongelea hayo mambo ya kuwa na marafiki ama kuwa na familia, community ambayo ni inakuheshimu yani. Hata watu wote wanasema mtoto wa fulani ni mtoto mzuri. Hata kama ukimuita yani ukitaka mtoto wa kumtuma haraka haraka, muite mtoto wa fulani. Sasa hiyo yeye nayo ndio hiyo relationship yako na watu ni dawa mojawapo ya mental health, ni ya muhimu sana. Kwa hivyo tunajaribu kuwasaidia vijana kwamba waweze kukaa katika familia, waweze kuwa connected, wasiwe na upweke, loneliness, ambaye inakupeleka kwenye depression, inakufanya yani mpaka uzeeni. Ukishaingia kwenye depression sio rahisi kutoka, by the way, inakuwa ni vigumu sana depending on ni nini kilichokupeleka kwenye hiyo depression. Ndio maana sasa naona kwa hiyo mental health ni ya muhimu kuikazania sana sana katika kwenye vijana wote hao, yani waweze kuelewa na waweze kufuata hayo maagizo, yani wasijiachie, Wasijiachie, wawe vijana wazuri ambao ni wa maana kwenye community, kwenye society, yani vitu kama hivyo. Jambo lingine nilikuwa nataka nigusie ni kuhusu mambo ya financial, yani financial stability, lifestyle na stability yenyewe. Unakuta kwamba vijana wengi sasa hivi wanajihusisha na kutafuta hela. Hakuna ubaya kutafuta hela, kwa sababu wote tunahitaji hela, tunahitaji kuishi na maisha ya kila binadamu ni uwe na hela, uwe na maisha mazuri, ni kitu kizuri. Lakini sasa usiingilie mambo ya hela kiasi cha kwamba yanakuchanganya mpaka unakuwa ueleweke sasa. Hela ni nzuri. Na kujipanga mpaka kwamba uweze kuishi maisha mazuri mpaka uzeeni ni sawa, ni sawa, lakini usiingilie sana kwamba unasahau kila kitu, unasahau wazazi, unasahau maombi, unasahau mambo mengine, uko tu kwenye hela tu, hela tu usiku na mchana. Basi unakuta kwamba nao unaingia kwenye matatizo makubwa ya ma stress hayo hayo ambayo tunataka kuzuia, kwa sababu ukiwa stressed huna mental health, Una wasiwasi, hulali, hupumziki, uweze kuexercise, uweze kufikiria kitu kingine, unafikiria hela. Ama ni uongo ninaosema? Is it true ama false? Hello?
It is true, mama. It is true. It is true. Ni uko sahihi kabisa kwa sababu tunayaona kwa wengine ambayo labda kwa sababu hiyo unakuta wanapitia changamoto kwa sababu ya hayo. Kwa hiyo yapo tu yanajidhihirisha hapa duniani tu tunayaona. Kwa hiyo uko sahihi kabisa.
Yeah. Kwa hivyo ya mimi niliona kwamba hayo mambo jamani, kuwa na hela si vibaya, sio dhambi, lakini hiyo pesa isikutoe katika mambo ya muhimu, kwa mfano maombi, kuangalia wazazi, mambo ya kuhusika kanisani, mambo mengi ambayo ni ya maana ambayo ni healthy. Alafu kuna swali lingine hapa waliuliza kwamba what are the things you are currently doing to be able to stay mental health. Siku nitamuuliza sasa Tuse, ulikuwa unataka nijiongelee mimi mwenyewe experience yangu ama mtu mwingine
Na alichomaanisha hapo, alichomaanisha kwa sababu kwa maelezo yote uliyotoa kwa kweli yanatuhusu sisi ambao hatujastaafu, vijana, watu wakati.
ama vijana? Ni vijana.
Maelezo yako ni mazuri sana, ya mchango mkubwa sana kwetu. Na hisi hii sasa nataka sasa tayari umeshafika hapo. Kuna wazee ambao yamkini watakusikiliza, wataangalia hii elimu.
Yes.
Au wazee wakati mwingine wao hawajui hata kupata neema kama hii uliopata wewe kujua hayo mambo.
Sawa.
Sasa wewe unafanya nini ambayo inaweza ikawasaidia na wao wakafanya kutunza afya zao za akili kwa wazee kwa umri kama wa kwako na kuendelea?
Sawa. Sawa sawa. Mimi mwenyewe nitaongea ya kwangu mwenyewe kwanza, nitoe kama mfano labda kwangu mwenyewe. Yani ukikaa ukiwa, yani wewe ukiwishafika miaka ya uzeeni na wewe ni mtu ambaye hujishughulishi, yani maisha yako yamekuwa ni yale ya kukaa tu ama ya kutaka tu vitu vya bure tuseme. Samahani, lakini labda nitatumia kwamba mimi sasa nimefanya kazi maisha yangu nimelea, nitakula sasa yani watoto watanilisha, watanitunza, mimi sistahili sasa kufanya kazi. Unaona jamani, kwa wazee wenzangu ni makosa makubwa sana. Kama we ni umeishi ukafanya kazi ukajenga labda kibanda chako unaishi ndani, una bustani yako unakopata mboga ama kitu chochote, ama una mifugo yako, kwa mfano unafuga kuku, unafuga chochote kile ambacho unacho, kama unaweza punguza mzigo kwa watoto na watu wengine, usiwe mzigo. Yaani ukizeeka sio kwamba lazima uwe mzigo kwa watu. Uongo ukweli? Nataka mrespondi sasa.
Kweli kweli kweli,
Mnanielewa lakini?
Ndiyo tunakuelewa vizuri.
Tunaelewa mama.
Ndiyo mama.
tunakuelewa mama.
Yeah. Kwani mimi nataka kutoa tu kuwasaidia nitoe tu changamoto kwa wazee wenzangu kwamba bwana, tusiwe mzigo kwa watoto. Watoto pia wana shida zao, kama watoto watakusaidia wenyewe, wanaona sio kwamba ni wajinga. Kama watoto wao wana mental health ambayo ni ya maana na umewalea vizuri na wakakua vizuri, si lazima uambie kwamba wakusaidie, si lazima watupie mzigo. Wao wenyewe watajiambia tu, watakuletea unachostahili kupata wakitaka, lakini usiwe mzigo ukae sasa kila siku naomba, oh, leo kuna hivi. Of course kama unaumwa watakusaidia, utatibiwa. Wanataka uishi, watoto wote wanapenda wazazi wao, Hamna mtoto ambaye atasema labda kama ana shida ya mental lakini kama ni mtoto ambaye ni mental health person, atajua kwamba baba mama ni mzee, atamsaidia, atampeleka hospitalini, atatibiwa na nini na nini. Lakini tusiwe mzigo, tusiombe vitu ambavyo haviwezekani. Alafu jambo lingine ni kwamba usiachane na kama una kipaji fulani. Kuna wazee wengine wengi zamani, sijui siku hizi sione watu kama yeye alikuwa ana kipaji cha ku knitting sweaters na nini na nini. Unaweza ukafanya kazi zako za kuknit, unaweza ukastitch kama utaweza. Stitching kwa cherehani hapana, haiwezekani kwa wazee wengi, lakini knitting kama macho yako yako vizuri, unaweza ukaknit. Unaweza ukaingilia mambo ya spiritual. Unaweza kuvisit friends. Mimi personally sasa hivi mimi nimeamua nitakuwa mwinjilisti. Hata sasa hivi nimetoka kutembelea nyumba za watu. Sasa hivi nimetoka. Natembea nyumba kwa nyumba, nagawa vitabu, naomba na watu. Yani hilo jambo linanifurahisha na ninafurahia sana. Kwa hivyo ninge suggest kwa wazee wenzangu, shikilia kitu kimoja ukifanye kitakachokufurahisha na kiweze kuleta faida kwa community, kwa kanisa lako, kwa watu wengine. Yaani usijiachie tu kwamba sasa mimi nimezeeka. Kuzeeka ni wewe mwenyewe kwenye mentally, eh? Hiyo mental yako ikikwambia kwamba umezeeka huwezi chochote, utakaa na utakuwa mgonjwa. Lakini ukijisukuma sukuma utafanya kazi nzuri tu mpaka mwisho wa maisha yako. Kwa hivyo ningewashauri kwa kweli kwamba tusikae bure, fanya kazi ambayo itakufurahisha. Mimi napenda kutengeneza vitu kama vitu vingi tu nilivyokuwa natengeneza zamani, canning, peanut butter, granola, sijui vitu vingi, ma banana bread, nini nini. Nikijisikia nina nguvu, naamuka nafanya vitu, kwamba vijana wangu wakija nyumbani ama nikitaka kugawa kwa watu ninavyo. Na watu wengi wananijua kwa hiyo kwamba ukija sitakupa chai mkono mtupu, nitakupa chai na kitafunio chako kama nimeweza. Basi tufanye vitu kama hivi viweze kutusaidia katika. Mimi mwenyewe naweza nisile hata hiyo makeki kwa sababu sitaki sukari ndani ya mwili wangu, sukari ambayo sitaweza kuchuja. Lakini ukiwakaribisha vijana, ukiwapa banana bread, wanafurahi, wanashukuru na yani inakuwa na wewe mwenyewe unafurahi kwa umetoa kitu kizuri na watu wamekifurahia, vitu kama hivi, eh. Alafu basi kitu kwa labda nimechukua muda mrefu nini? Am I okay? Time nimeenda mbali. Hello?
You okay mama, unaweza ukaendelea.
Hello? Yeah. Okay. Anasema hapa kuna ya nitasema just neno la mwisho kwamba key takeaway ni kwamba invest daily in mental health by combining cognitive training, emotional care, social engagement, healthy lifestyle. These practices create a mental health fund you draw on in your later ages, age, sorry, later age. Yaani ni kwamba ukijihusisha na mambo kama wewe hata kama una, yani nimekwisha mention, nimekwisha sema hivyo kwamba endeleza hobbies zako, endeleza spiritual matters yako kama unaweza, fanya kitu cha maana ambacho kitafaidi watu wengine. Na ninataka kuwapa tu mfano wa bibi moja tumemzika juzi, alikuwa ni mwinjilisti wa kweli, mwinjilisti mzuri sana. Nafikiri Tuse, labda namkumbuka mama Kiondo, unaweza ukamkumbuka
Ndiyo mama,
Tuse?
ndiyo namfahamu.
Unamkumbuka mama Kiondo marehemu?
Ndiyo, ndiyo.
Mm. Mhm.
Eh.
Unajua kwenye tukimuzika walitoa kisa kimoja jinsi ambavyo kabla hajalala mauti aliletewa brochure kutoka kanisani ya kualika wageni kwenda kanisani the following Sabbath. Sasa akatoka tu taratibu akaenda kwa jirani, akampelekea hiyo brochure, akamwambia umealikwa kwenda kanisani. Sasa yule kijana akamwambia mama, bibi, sawa, nakubali, lakini Jumamosi sitakuwepo. Alikuwa sio Msabato, lakini ni jirani wa siku nyingi. Jumamosi sitaweza kwenda, lakini hii brochure nitampa mtu mwingine afanye nini, aende nayo kanisani. Akamwambia, kwa nini we mwenyewe usiende? Akasema sitaweza kwenda kwa sababu nimekwisha panga ratiba yangu. Akamwambia shauri yako. Akamkabidhi, akaondoka zake. Akaondoka taratibu kwenye kamlima, akashuka taratibu, akaingia nyumbani, akakaa kwenye sofa seti yake ambapo alipenda kukaa na akalala na kilala kimoja. Unaona eh? Mmesikia hiyo?
Ndio, tumeisikia mama, tumeisikia.
Eh. Akalala mauti hapo hapo, akimya tu bila kuhangaika, hajasumbua mtu yoyote, na amefanya kazi kabla hajalala mauti. Unaona kitu kisa kizuri hicho? Mm? Basi alilala kama mwinjilisti wa kweli, na nilifurahi hicho kisa chake kwa sababu alikuwa rafiki yangu na nilimpenda huyu mama sana, kwa sababu alikuwa anapenda uinjilisti na mimi ni mwinjilisti, napenda uinjilisti. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kwa kifupi ni kwamba tufanye hivyo ili tujiandae kwa ajili ya maisha ya usoni, na wazee tuweze kuzeeka vizuri tukiwa ndani ya Bwana. Nafikiri kwa kifupi ni hivyo, naweza kusema kwamba Mungu tu abariki haya maneno ambayo tumeongea kwa siku, na tumaini kuna wengine watapata somo kidogo katika haya machache ambayo tumezungumzia kwa siku ya leo. Yanaweza yasiwe mengi sana, lakini machache tu hayo, kama wanaweza kupata jambo moja ama mbili katikati ya haya ambayo tumesema, yaweze kuwasaidia katika maisha yao, na wawe wazee wafike miaka ambayo sisi tumefika, wakizeeka wakiwa na mental health, wakiwa katika mikono ya Bwana. Basi Mungu awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza.
Asante, asante sana, asante sana Mama
Halo. Mm. Mm.
Asante.
Radufu.
Asante.
Eh.
Asante kaka Onesmo, unaweza ukaendelea na au kama kuna maswali basi kaka Onesmo unaweza ukaendelea kugongelea msumari, maana amegongea pale ulipoongea wiki iliyopita, kwa hiyo unaweza ukagongea.
Kama kuna swali.
Ah, yani basi tu, yani huwezi jua na kuangalia plan ndio nayo, yani kwa sababu yote aliyodokezea yani ameyaleta exactly what how they experience about spiritual kujishughulisha akiwa uzeeni, lakini kwa ufupi tu ni fly alivyoileta na nahisi nitaibeba. Mungu anisaidie mpaka uzeeni, nibebe mpaka uzeeni. Shurutisha ubongo wako sasa hivi, yaani wewe ukihurumia ubongo wako sasa hivi, hizo mifano zote alizotoa ni kama utatumia kuna neno alitumia lilikuwa nzuri zaidi, sio kushurutisha, lakini nahisi nalenga hiyo kwamba yani hakisha unawajibisha ubongo wako unafanya kitu ambacho hicho hicho kitakusaidia hata uzeeni, mfano kujifunza hizo skills ambayo uzeeni ukisha kama una cha kufanya utafanya hizo skills.
Mm, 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 mm,
Kwa kweli tunakushukuru sana, yani tunakushukuru sana mama kwa uzoefu wako na namna ulivyotuambia sisi vijana nini cha kufanya kujiandaa uzeeni huko.
mm, mm, yes.
Kila mmoja atakuwa amechukua pointi yake, lakini mimi nilichochukua ni kwamba tuwajibishe ubongo, jishughulishe, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki ambacho baadaye itakuwa ni asset yako uzeeni.
Mm, mm. Ndio, ni kweli. Mm, kabisa. Mm.
Asante sana. Ninahisi ni muda umefika sasa, labda kama dada Tusekile unaweza ukaendelea na taratibu zingine au kama kuna maswali ambayo tunaweza kupata kutoka kwa wasikilizaji na wahudhuriaji tumalizie kwa upande huo. Asante sana.
Natumaini mmenielewa kwa sababu nimejaribu kuchanganya. Eh, sijui kama labda nimejieleza vizuri, lakini mtanisamehe tu.
No, no, yani wewe, yani hujui tu basi ulivyosaidia. Kuna mambo mengi ambayo umesaidia, kama kila mmoja aliyoko hapa atachukua la kwake, kuna namna ambayo itakayomsaidia huko uzeeni.
Mm. Mm.
Mimi ninachochukua ni kwamba nishurutishe ubongo, nihakikishe ninajifunza mambo mengi nikiwa kijana, ili nitakapozeeka niyatumie hayo.
Asante. Asante. Nashangaa kwamba binti yangu ananitumia message kwamba ananiona na yuko Nairobi, na maana ananisikiliza, amenisikiliza.
Hayo ni ya kweta.
Anakaribishwa.
Ananitumia message kwamba vipi mama, nakuona. Kwa hivyo nafurahi kwamba naye amenisikiliza. Eh, natumaini mm, mm.
Na sisi tunafurahi.
Yaani ningependa ningeweza kujiexpress zaidi, lakini nashukuru kwa ya machache hayo tu.
Asante sana.
Mm.
No, ni mengi sana. Asante sana mama, umetupa experience, first hand experience.
Mm.
Na hapo kwenye kushughulisha akili kwa kweli umeongea jambo kubwa.
Mm. Mm.
Nadhani hata jana tu nilikuwa naongea na mama yangu nasema kuna unastaafu miaka 60 lakini Mungu akikupa miaka 35 mingine ya kuishi, sasa wewe ukasema kwamba nimestaafu, sina cha kufanya, sina purpose, si utakufa mapema sana, ama hiyo miaka 35 utaishi maisha magumu sana.
Mm. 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 Eh,
Kwa hiyo hakuna muda, akili haistaafu.
mfano. Mm.
Unaweza ukastaafu kazi, lakini akili haistaafu.
Haita. Eh,
Na sijui sasa sikisi.
na mm.
Eh, karibu mama.
Mm. Ukweli ni kwamba kama wewe hujavuta sigara, hujalewa, hujanywa pombe, hujatumia madawa ya kulevya, akili mental yako yani inaendelea kuwa healthy, yani unaendelea kuwa timamu kwenye ubongo wako. Ubongo wako ni salama kabisa, utafanya kazi vizuri mpaka uzeeni. Yaani kwa vijana sasa wa avoid, waachane na hayo mambo ya kulevya, vitu vibaya kama masigara, mapombe, manini, ili waweze kuwa na health eh, mental health ambayo ni ya maana eh, na waweze kufika uzeeni. Lakini kama wewe hujatumia vitu vibaya kama hivyo, yaani ubongo utatumika, tutafanya kazi kwa miaka mingi, na uishughulishe tu, jishughulishe kama nilivyoeleza. Ni hayo tu nitaka kuongeza. Mm, karibu.
Asante mama. Yeah. We jamani, tumekuwa challenge kushughulisha ubongo, maana pia tuko kwenye kizazi cha movie na gaming na simu ambavyo kiukweli kiuhalisia havi stimulate the proper neurons kwenye ubongo wako, havitusaidii kujenga afya ya akili wala kujenga umadhubuti wa akili.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo nadhani tuendelee kujichangamsha.
mm,
Tulianzisha book club, naona tulisoma chapter chache tukapotea.
mm, mm.
Tujitahidi kujichangamsha jamani, tumeshaongeleshwa sana kuhusu swala la kuchangamsha akili. Tujitahidi kuchangamsha akili zetu. Kama kuna swali labda moja au mawili, lakini tutakuwa tunamaliza kwa siku ya leo.
Mm,
Naomba nikaribishe kama kuna swali ama nyongeza. Karibuni.
Mimi nashukuru sana, nimefurahia sana somo la leo, hasa mama alipoelezea. Nimechukua swala la sisi wazazi kutokuwa mzigo sana kwa watoto, kwamba tujali kwenye kuwalea watoto wetu vizuri, kuwasomesha vizuri, kuwafunza tabia njema, na wao wataona kama tuna mahitaji sisi tutakapozeeka, kwa hiari yao tu watatusaidia.
mm, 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 mm. Kabisa.
Nasema hivyo kwa sababu kuna mzee mmoja namfahamu, yeye kazi yake ni moja, ni kulaani tu watoto wake.
Mm, mm,
Anacholalamika ni kwamba mi nimewasomesha kwa tabu, Na sasa ni muda wenu wa kufanya marejesho, na amewapangia kiwango cha kurejesha nyumbani, na si kwamba hajajengewa, amejengewa nyumba, ana magari mawili na amestaafu, ana retirement benefit, lakini amewagawia marejesho kiasi kwamba hawawezi kufanya lolote wao kujiendeleza.
mm, Mm.
Mzazi anadai marejesho na kulaani na kuandika mabarua kusambaza kwa watu namna ya kuwasema watoto wake ambavyo hawamsaidii na kwamba aliwasomesha kwa tabu.
Wow.
Unaona, nimependa sana elimu ulioitoa, natamani kama hata basi tukungekuwa hata na vijuzuu nini watu wa umri wa kustaafu wagawiwe, wasome, waelewe kwamba vijana na wao wanahitaji kulea familia zao.
Mm. Mm. Ndiyo.
Tunapowapa mashinikizo watupatie marejesho kwa sababu tumewasomesha, na kazi ni moja, kulani lani. Yaani mtoto hata mtoto wake akinunua gari, anachofanya yule mzee ni kulani kwamba mimi na gari moja, wewe mke wako umemnunulia gari, anatoa lana. Akisikia mtoto labda mjukuu anasomeshwa shule ghali, mzazi anatoa ni laana tu, unasomesha unalipa sijui milioni ngapi huko, wakati sisi tumekuomba hapa tununue mashamba sijui tufanye nini.
Mm. Mm.
Mzee tayari una miaka 60 70 huko, unaendelea kuinvest kwa kutumia pesa za watoto. Kwa mimi nimefurahi sana kusikia hilo kutoka kwako, lakini najiuliza hii elimu itawafikiaje watu ambao wanawafanya watoto wanakuwa na misongo ya mawazo and hawaenjoy maisha yao kwa sababu mzazi yuko pale kutoa mashinikizo ya kila aina.
Asante. Mm. Okay. Terrible. Pole kwako na watoto. Mm.
Mm. Yeah, kwa kweli hapo umeongea ni jambo kubwa na nadhani ni vizuri zaidi hata tunaongea sasa hivi, maana nadhani wiki iliyopita tuliongea kwamba kwa generation hii Gen Z eh, sijui kama watakuwa na huo moyo wa kuanza kuleta marejesho.
Mm. Mm. Mm.
Acha tu ya kushurutishwa, hata hayo ya willing sijui kama maana
Mm.
sijui, hebu nawakaribisha wengine wachangie kidogo, itakuwa na dakika 5 tutakuwa tumemaliza. Yeah.
Um, asante sana mama kwa maneno yako na pia kwa somo lako la leo. Na mimi nadhani kwangu kitu kimoja ambacho nimekiona ni kuna kind of usiwe socially isolated katika kipindi cha uzee.
Mm.
Nadhani hiyo inatengenezwa kuanzia sasa ya kujua ya kwamba pale ambapo mtu anafika umri wa retirement sio muda sasa wa kuwa isolated, lakini kama unavyosema unatembelea, unagawa vitabu, unaomba, yani, and I think this becomes a support also for you to remain socially active.
Mm.
So mimi ndo nimepata hilo jambo na mengi zaidi, lakini I wanted just to reflect on that. Asante.
Asante.
Asante. Okay.
Yeah, mi pia nitaka kusema naomba nimshukuru mama mwalimu wangu Mama Radufu. Shikamo, ni Edna.
Jambo.
Sijambo. Dr. Happy, nimefurahia komenti yako kwa sababu ni kweli hata mi nina marafiki ambao wako katika msongo sana kwa sababu wazazi wanawasumbua sana, yani hilo la swala la kwamba nilikusomesha.
Mm.
Kwa hiyo mtoto hata ana feel guilty kufanya maendeleo yake kwa sababu kama vile anakosa baraka za mzazi katika maendeleo yake, maana mzazi kila kitendo mtu anachofanya mzazi analalamika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama hivyo Da Happy ulivyosema, yani mi nafikiri kwamba ile changamoto walitoa Karume juzi waliopewa kina Tuse ya kukuza, yani kisiwe hiki kipindi kisiishie tu kuwa cha Zoom. Yani lazima tutengeneze mazingira huko nje, kama itakuwa ni makanisani humo, labda hata kama Akili Huru itakuwa inatengeneza vijizuu vya kwenda huko kujitambulisha na labda hata kuofa vipindi huko makanisani mchana, makanisa tofauti tofauti, misikitini, wapi mahali kwenye mihadhara ambako watu wanakuwepo, ili tuweze kuwapatia hizi elimu.
Mm. Mm.
Kusema la kweli, ni jambo ambalo mi naona ni la muhimu sana, maana kuna watoto wengi kweli ambao uh, Watu ambao tuko umri kama wangu, umri wangu mimi sasa hivi tuko miaka hiyo ya kati, tunaitwa sijui miaka ya kati, watu wa above 50s, ndio tuko tunaelekea 60s.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unaninyima kufanya maendeleo inakuwa sio haki, kwa sababu na mimi natakiwa sasa hivi nijiandae kwa ajili ya retirement.
Mm.
Lakini kama mzazi wangu hanibariki, inakuwa ngumu sana na mimi kujiandaa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri changamoto tunaendelea kutoa kwa Akili Huru na wengine kina Onesmo, tunawapa changamoto hizo zote, tunaombeni haya mafundisho jamani, yasiishie Zoom, tafuteni platform nyingine yaendelee mbele zaidi.
Mm. Kweli kabisa.
Asante, asanteni jamani, tumechukua na tutaendeleza. Najua tunaendelea kufanya mambo mengine nje ya Zoom na tutaendeleza pia hii mada na labda tuta target pia hata wastaafu wenyewe ili kwa na wenyewe wajifunze wasiishi maisha ya bila kusudi. Onesmo, kama una cha kumalizia na then mama kama una la kumalizia, alafu tutakuwa tumemaliza.
Mm.
Ah, hapana, sina. Ni ile tu msisitizo kwamba kila mmoja achukue laka alilopata kwa mama, kwa sababu ni ile elimu tuliyopata last week na this week tukapata reality. Kwa hiyo mmoja achukue la kwake hapo kwa kulingana na umri wake. Kama mlikuwa nani sehemu fulani ameteleza sehemu fulani, basi arekebishe ili kwa maandalizi ya miaka mingi inayofuata. Ni hilo tu.
Asante. Ali, karibu. Ali,
Jumbe vijana tumeupokea, ila na nilikuwa nafanya kazi na wazee muda mwingi. Changamoto ambayo nadhani inawakumba wazee wengi ni ambao tulikuwa tunajadili namna gani anaweza kuisolve ni namna gani mtu anatayarishwa kustaafu. Hiyo pia imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo vijana labda ambao tupo sasa hivi tujiangalie namna gani tunataka tustaafu baadaye, tujiwekee akiba sasa hivi kwa ajili ya uzeeni. Hiyo pia itatusaidia kupunguza hata kutoa laana kwa watu, sababu wazee wengi wanatoa laana kwa sababu hawakujiandaa kustaafu kwa muda huo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, mama umetupa changamoto, tunaipokea, tuifanyie kazi vijana ambao tuko hapa, na nadhani tutakuwa wazee wenye ambao sio watu wa laana wa baadaye.
Halo,
Mm.
halo,
Halo.
halo.
karibu pia Dr. Pascal, karibu. Asante Ali, karibu Dr.
Hivi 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 la hivi laana ni nini?
Pascal.
Mimi nataka nijue laana, yaani laana ni nini? Na kwa nini uogope kulaaniwa na mzazi wako ambaye,
Sio kuogopa, ila tuna
yaani laana ni kitu gani? Kwa sababu katika maisha ya kijamii mzazi anapaswa amtunze mtoto wake mpaka afike umri wa kubalehe na kuvunja ungo, amwache akaitawale dunia anavyotaka yeye. Hutaki kutia neno, ni unashauri, akukubali asikatae, hayakuhusu. Ukiingia hapo unataka kugombana na jamhuri. Sasa nadhani tunachanganya kati ya tamaduni zetu na maisha ya kijamii. Maisha ya kijamii ni kufuata sheria na taratibu, full stop. Maisha makabila yetu, mkubwa akosei. Huku mjini kwenye taratibu za sheria, hata kanisani hakuna cha mkubwa akosei. Ndio maana siku ya hukumu watahukumiwa wakubwa na wadogo, wote wataletwa hukumuni. Haya, uliishije? Pita huku, pita huku, ndio utaratibu. Sasa tamaduni zetu zinatudanganya, mkubwa akosei, yani akosei nini?
Karibu na maliza.
Mkubwa anakosea sana kuliko mtu mzima. Sasa watu wanapishana kwenye mambo ya laana. Laana ni nini? Lazima tuambiane bwana, hapa mama ulinifanyia hivi kweli mwanangu, basi nisamee, aishe. Mungu ndo anataka watu waishi hivyo, kama tukiangalia kwa utaratibu. Lakini hiyo sijui wazazi wanamtisha watoto wanaishi kwa stress. Hawa watoto wametaka wenyewe kuishi kwa stress, kwani hawajui cha kujieleza? Yaani unaogopa nini? Yaani ushindwe kuishi maisha yako na watoto wako? Ambia mzee, mzee tutafanya hivi. Akishindwa hivyo basi sisi tufanyaje? Ndio maana vikao kweli vya kifamilia vinahitajika ili tueleweshane hivi vitu.
Usilete ile maumivu, watoto wanapambana na hali zao huko unataka kufanyie vitu ambavyo enzi zako wewe mwenyewe ulishindwa kuvifanya. Hivi ni vitu ambavyo vinahitaji mijadala, na utakuja kugundua siku za karibuni vikao vya familia havipo, ndio maana mijadala hii inakuwa mibaya. Hakuna mijadala vikao vya familia. Familia nyingi hazina vikao kabisa, watu wanaishi hivyo hivyo. Kwa hiyo tutiane moyo kwenye familia zetu, vikao vifanyike kusaidiana mitazamo, ili usije ukaja kujikuta unavurugwa na maisha yakaonekana kama hukutendewa haki. Yeah.
Mm.
Yeah, umesema vizuri, tukae vikao mapema. Hai, asante jamani, nawashukuru wote. Mama, asante sana kwa ajili ya kutenga muda na pole na changamoto ya mara ya kwanza, lakini tunashukuru tumepata. Kumbe kuna kitu ulikuwa unatakiwa kutuachilia leo, umetupa kitu kizuri. Asante sana.
Mm.
Basi tuendelee kujifunza, tuendelee kufundisha wengine, tuendelee kusaidia wengine.
Mm.
Tu wenye wazazi ambao Mungu ametubariki, bado tuna wazazi walioko hai.
Tuse naomba tuse naomba niongee kitu kidogo mara moja, kitu kimoja tu cha sekunde moja.
Eh, oh, sawa sawa sawa, karibu.
Mimi kwanza namshukuru mama alivyokuja kuongea, na natamani akawaite wamama wenzake na wababa huko waje, ili haya maongezi yazidi kuwa inclusive na tusijikute tunafanya baadhi kutokana na mitazamo yetu zaidi. Tukiwasikia nao tutakuwa tunajisaidia vizuri sana kukimbia salama kwenye hii njia ya marathon ya vijiti salama, ili kusitokee generational gap kubwa sana tukajikuta tunalaumu wazee na wao wazee wanatulaumu sisi, na mwisho na sisi tunalaumu watoto wa 2000 afu ndo tushavurugwa hivyo. Kwa hiyo mimi namkaribisha mama na wamama wengine na wababa wengine waje tujadili haya mambo ya maisha ili tusivurugwe wakati tunaendelea kuishi.
Nakubali kwa kweli, intergenerational knowledge ni muhimu sana.
Mm.
Lazima tutengeneze platform za wote kuwa kwa sehemu moja, tufundishane kwa pamoja, kwa sababu kila mtu ana cha kumwachilia mwenzake, kila mtu ana kitu ambacho kina contribute kwenye knowledge ya mwenzie. Kwa hiyo nakubaliana na wewe na tuendelee kuangalia namna gani tunasaidiana kwa pamoja kwa ajili ya kuwaalika hata wazazi wetu pia wakae hapo tusikilizane kwa pamoja. Inawezekana hata angekuwa hapa leo amesikia mzazi mmoja, inawezekana angekuwa ameondoka na jambo lake ambalo lingemsaidia kwenye kupunguza matatizo, lakini kujenga afya ya akili bora. Basi naomba niwashukuru sana kwa ajili ya session ya leo. Tuendelee kufuatilia masomo yetu na tualike wengine, tuendelee kusikiliza kwa pamoja. Asante, asante sana tena mama kwa session ya leo na kushukuru kwa all the wisdom you shared. We thank you very much. Sawa sawa, basi muwe na usiku mwema na wengine siku njema.
Asante. Mm. Asante. Mm.
Asante.
Asante.